Tutashughulika na namba mchanganyiko. Hizi nambari mtaziona sana kwa hesabu. Kwa Kiingereza inajulikana kama mixed numbers. Kwa hivyo kwa mtaala wa Kenya, in the Kenyan curriculum, this is what they'll call it. They'll call them mixed numbers. Lakini kwa Kiswahili zinafaa kuitwa namba mchanganyiko. Kwa hivyo watu hushinda wakisema Kiswahili ni kigumu, lakini Kiswahili sio kigumu, ni kujizoesha kusoma kwa Kiswahili. Ukijizoesha kusoma kwa Kiswahili utaweza kuelewa kila kitu. Kiswahili ni ilikuwa lugha ya biashara. Kwa hivyo iko na kila kitu inayohitajika kufunza hesabu au hisabati. Andika, tumeambiwa andika kama namba mchanganyiko. Hapa kuna laini, kuna mstari au laini ya nambari. Tumepatiwa 1, 2, 3, 4, 5. Hii iko hapa katikati. Tumeambiwa andika kama namba mchanganyiko, na kuna laini nyingine hapa wametupa 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 2 ni hapa, 3, 4, 5. Haya, hizi nambari ukizihesabu utakuwa na 1, 2, 3, 4. Haya, itakuwa ni 1, tuseme kuna sufuri hapa, tuseme kuna sufuri. Itakuwa ni 1, 2, 3, 4. Haya, umefikia 4. Utaandika 4. Hapa kuna 1. Utaandika 1. Lakini hii imefikia hii nukta iko wapi? Iko katikati. Iko katikati ya 4 na 5. Kwa hivyo huwezi sema nambari yenyewe au huwezi hesabu kama umefikia 5. Huwezi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu iko hapa katikati. Kwa hivyo iko wapi? Tuseme tumechora kitu hapa. Tugawe hapa. Tumegawa ikawa hii ni nusu, hii ni nusu. Kwa hivyo utaandika nusu. 4 na nusu. Umeelewa? Haya, hapa utaandika 1 na nini? Hii fikiria ni kama imegawanywa mara kadhaa, mara 4. Hapa huku hakuhesabiki. Kwa hivyo ni 1 na robo. Hivyo. Haya, mfano ingine, wacha tufanye mfano ingine. Kuna laini ya nambari. Imeanza 0, 1, 2, 3, 4, 5. Haya, hapa hii ni nusu, alafu imefikia hapa. Kwa hivyo utaenda 1, 2. Uandike 2. Haya, sasa hapa imegawanywa mara ngapi? Hapa ni mgao nusu, lakini hii imegawanywa, inaonekana imegawanywa mara 4. Hapa hatutahesabu hapa. Kwa hivyo imegawanywa robo ngapi? 1, 2, 3. Kwa hivyo utaandika 3 juu ya 4. Na hivyo ndio namba mchanganyiko inakaa. Haya, namba nzima. Ukiambiwa kuhusu namba nzima. Namba nzima. Namba nzima kwa Kiingereza inajulikana kama whole numbers. Namba mchanganyiko. Mixed numbers. Hii inaweza kaa hivi. Hizi. Na basi pia kuna namba ingine muhimu inajulikana kama namba sehemu. Fractions kwa Kiingereza. Hizi ndo njia tofauti ya kuandika hizi zote. Kwa hivyo kuna neno la kila kitu kwa Kiswahili. Haya, hapa basi kuna aina Kuna aina za namba sehemu. Aya, kuna namba sehemu sahihi. Sahihi. Sahihi hiyo inajulikana kama proper fraction, na namba sehemu isiyofaa, au hapa tunaweza sema inayofaa, isiyofaa, improper fraction. Na tofauti ni nini? Aya, tuseme kuna namba sehemu kama hii. Hii nambari ya juu ni ndogo kuliko hii ya chini. Kwa hivyo, hii namba sehemu ni sahihi. Pia hii, pia hii, kama nambari ya juu ni ndogo kuliko ya chini, iko sawa. Aya, lakini sasa tuseme kuna namba sehemu inakaa kama hivi. Hii ni hizi. 4 juu ya 3, 7 juu ya 6. Hii ndo tofauti. Kwa namba sehemu isiyofaa, nambari ya juu ni kubwa kuliko ya chini. Kwa hivyo, hii isiyofaa inaweza badilishwa iwe namba mchanganyiko. Iwe namba mchanganyiko. Namba mchanganyiko. Tuseme sasa kama hii tukijaribu kuibadilisha iwe namba mchanganyiko tutafanya nini? Tutaandika 5 itakuwa ni 5 gawa 26. 5 ukizidisha na nini itafikia nambari inayokaribia hapa? Ukizidisha na 5, haya, utaandika 5, 5, ibaki 1. Sasa hii utaiandika aje? Utaiandika 5. Utaiandika hivyo. Na hii utaibadilisha aje? Hii unaibadilisha hivi. Unazidisha, alafu unaongeza. Ha? Unazidisha 5 na 5, unaongeza 1. 5 zidisha 5 ni ongeza 1, inakupa hiyo nambari. Na hapa kuna 4. Hapa kuna 4. Haya, 4 gawa hii itakuwa nini? 4 16, baki 2. Haya, hapa utaandika nini? 4 2 juu ya 4. Hii inaweza badilishwa iwe na muundo rahisi, lakini hatutashughulika na hiyo kwa sasa. 3 4 itakuwa hii hapa. Utaweka 1 3, ibaki 1. Hii 1 hii hapa juu utaipeleka iwe namba nzima, alafu hii moja ingine uandike hapa hivyo. 6 7 1 6 1 itakuwa ni 1. Kwa hivyo namba mchanganyiko ni namba sehemu na namba nzima pamoja, ndio maana tunaita namba mchanganyiko. Namba sehemu isiyofaa. Badilisha, tunaambia badilisha iwe namba sehemu isiyofaa. Hapa kuna namba mchanganyiko, tunafaa kuzibadilisha ziwe namba sehemu zisizofaa. 4 1 ya 6. Hapa utazidisha hii uongeze, uzidishe hii uongeze, utazidisha hii uongeze, utazidisha hii ya chini ongeza ya juu. 7 zidisha hii itakuwa ni 21, ongeza 1 iwe 22. Rudia hii nambari, pata jibu.
2 zidisha 9 itakuwa ni 18. Ongeza 2 iwe 20. Andika hiyo 9, rudia hii 9 tena. 5 zidisha 4 itakuwa ni 20. Ongeza 3 iwe 23. Weka juu ya 4. 4 zidisha hii itakuwa ni 24. Ongeza 1 itakuwa 25. Weka 6. Na ni hivyo. Tunaambiwa Sifa. Sifa ni jina la mtu. Sifa alienda kilomita ngapi? Alienda kilomita hizi 64 juu ya 7. Andika kwa namba mchanganyiko. Mchanganyiko. Unaona hizi maneno huwa tunatumia kwa Kiswahili ya kila siku. Namba, nani ajui namba ni nini? Mchanganyiko, nani ajui mchanganyiko ni nini? Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu nimesikia watu wengi wakisema ukisomesha hesabu hisabati kwa Kiswahili kitakuwa kigumu, lakini ni uongo, tumejidanganya. Hapa ukipata namba sehemu, hii ni namba sehemu isiyofaa. Kwa hivyo utaandika 7 gawa 64. Haya, itaingia mara ngapi hapa? Haya, utajaribu hivi. 7 zidisha na 8 iwe 56, 7 zidisha na 9 iwe 63. Hii ndo nambari nzuri. Kwa hivyo itaenda hapa iwe 63. Ukitoa utabaki na 1. Kwa hivyo hii ndio itakuwa namba nzima. Itakuwa ni 9. Alafu utapeleka hii moja hapa uandike 7. Itakuwa kilomita ngapi? Kilomita 9 na hii namba sehemu, kilomita 9 na 1 juu ya 7. Ukitamka huwa unasema namba nzima na namba alafu sehemu, alafu namba sehemu. Ishi alinunua lita. Ishi alinunua lita za maji. Alinunua lita 1 juu ya 5 ngapi? Hii ni swali ambayo mtu anaweza ulizwa, mtu ataulizwa mara nyingi sana. Wacha tufikirie kidogo. Hapa tulisema tutafanya nini kuhusu namba mchanganyiko? Tunafaa kuzidisha ya chini na kuongeza ya juu. Kwa hivyo tutaanza tu na hivyo. 6 zidisha 5 ni 30. Alafu ongeza 3, itakuwa ni 33. Itakuwa ni 33 juu ya 5. Tunaulizwa alinunua lita ngapi ya hizi? Ukipatiwa nambari hapa juu na umepatiwa nambari kama hii, itakuwa ni kama kufanya nini? Alinunua lita ngapi za hizi? Alinunua lita, utasema hii nambari pekee. Alinunua lita hizi ngapi? Kwa sababu hii ni kama 1 ya 5, ongeza 1 juu ya 5, ongeza 1 juu ya 5, ongeza 1 juu ya 5. Lakini umefanya hivyo, tumeongeza hizi mara 33. Tumeongeza, tuseme hizi ni 4. 5, 6, 7. Kwa hivyo uliongeza, ukaongeza, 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 ukaongeza. Kwa hivyo hii ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukapata ni 7. Kwa hivyo hapo itakuwa ni nini? Utakuwa ni ile nambari, ni kama kuangalia hizi nambari ambazo umeongeza, umeongeza, umeongeza 1, ukaongeza 1, ukaongeza 1 juu ya 5 hadi ukafikia hapa. Kwa hivyo jibu itakuwa ni 35. Itakuwa ni 30 juu ya 5. Hapana. Unaulizwa alinunua lita hizi ngapi? Kutakuwa na njia ya kugawa hizi namba sehemu ifanyishe hesabu iwe rahisi. Lakini kwa sasa unafaa kufikiria ni kama kuongeza, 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 alafu uangalie ni ngapi zimebaki hapo juu. Kwa hivyo utaangalia tu hii nambari pekee yake. Kwa hivyo alinunua lita hizi ngapi? Alinunua hizi.
Kitabu kimoja hutengenezwa kwa saa. Kitabu kimoja hutengenezwa kwa saa 1 juu ya 8. Vitabu zitachukua masaa ngapi? Haya, kitabu kimoja hutengenezwa kwa saa. Tunauliza hizi zitachukua masaa ngapi? Itakuwa ni kama hivi. Utazidisha, ni kama kuzidisha. Ni hivi. Na ni nini itafanyika? Utaiandika iwe hivi. Umeelewa? Kitabu kimoja itachukua hii saa. Hizi zote zitachukua masaa ngapi? Kwa sababu hatuwezi anza kuandika 1 juu ya 8 mara hizi. Kwa hesabu, ndio maana watu wanatumia hesabu. Kama unaweza ongeza, kama ingekuwa ni vitabu mbili pekee tungeongeza mbili. Lakini itakuwa ni hizi vitabu zote. Hizi itakuwa ni hivi vitabu vyote. Kwa hivyo hutaweza kuziongeza. Unaweza, lakini ni kazi mingi sana. Utazidisha ili iwe rahisi. Na alafu hapa tugawe. Itakuwa ni 8 gawa ili tutafute namba mchanganyiko. Hapa itakuwa ni 2, itakuwa ni 16. Toa. Iwe hiyo teremsha 4. Kwa hivyo itakuwa ni masaa ngapi? Masaa miwili 4 juu ya 8. Sababu hii nambari inaenda chini, hii inaenda hapa juu. Unaweza andika hii nambari iwe kwa muundo rahisi, iwe 1 juu ya 2. Kwa hivyo ni masaa 2 1 juu ya 2. Leseni imeisha hapo, asanteni.